Mtazamaji wa Global TV, hii ni Wibaki 2020, mwaka 2020 tunarudi kwenye uchaguzi mkuu. Tukumbuke kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ni viashiria ya kwamba sasa kumekucha na tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali kuu tukiwa tunafanya maandalizi hayo. Ikumbuke pia kwamba kamisa wa uchaguzi ambaye yeye amepewa dhamana ya kuwa kamisa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, Mheshimiwa Selemani Jafo, ambaye yeye ni waziri wa TAMISEMI, yani tawala za mikoa na serikali za mitaa, ameshapiga firimbi ya kuelekeza kwamba sasa kumekucha na kutoa idadi ya vijiji ambavyo vitashiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019, tukiwa na vijiji 12,319, lakini vitongoji nchi nzima ni 64,384, wakati mitaa ni 4,263. Leo hii nipo na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha ndugu Denis Mwita, ambaye yeye atatuambia kwamba wao kama wilaya ambao wapo katikati ya mji wa Arusha mjini hawana vijiji. Je, kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa wanashiriki vipi sasa? Karibu ndugu Denis Mwita.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Uchaguzi huu unatuhusu kwenye maeneo ya mitaa yetu, na kwa wilaya yetu ya Arusha tunayo mitaa 154 ambayo inakwenda kufanyiwa uchaguzi katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Okay, na nyinyi kama chama sasa mmeshafanya logistics na kuona kwamba mtashiriki kwenye mitaa ipi kati ya hiyo uliyoitaja?
Mitaa yote, uchaguzi huko kwenye mitaa yote 154. Na uchaguzi uliopita mwaka 2014 ambao ndio sasa miaka mitano inakwenda kukamilika, tunaingia kwenye uchaguzi huu, mitaa ilikuwa hiyo hiyo 154. Lakini sasa hivi ilivyotangazwa mipaka ya mitaa bado imebaki ile ile 154. Kwa hiyo mitaa yote 154 ni muhimu kwetu kama Chama cha Mapinduzi, na tumejipanga kuhakikisha tunashinda mitaa yote 154.
Historia inaonyeshaje kwamba 2014 mlishinda mitaa mingapi kati ya hii 154?
Hali ya kisiasa ya wakati ule 2014 kwa kweli haikuwa nzuri sana, na kimsingi kwa takwimu zile za uchaguzi uliopita 2014, mitaa kati ya 154 CCM tulishinda mitaa 79 na upinzani walichukua mitaa 75. Lakini ndugu mtangazaji, mpaka sasa hivi kati ya hiyo mitaa 75 ambayo wamechukua wapinzani, wako wengi sana wenye viti wa mitaa wa upinzani ambao wamerudi CCM. Kwa maana nyingine, sasa hivi hiyo mitaa haina uongozi kwa sababu wao wameamua kwa ridhaa yao wenyewe kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Msamiati wa kusema kwamba viongozi wa upinzani wananunuliwa na kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi kutoka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo ulianzia Arusha mjini pamoja na Meru kama sikosei. Wao pia hao walinunuliwa?
Huo msamiati umezoeleka tu kwa watu ambao wanatapatapa, kwa sababu kuwa na mfumo wa vyama vingi maana yake kuna watu wengine wanapata room nyingine ya kwenda kufanya siasa zao, lakini leo wanaona mambo mengi ambayo walikuwa nadhani labda hayaendi sasa yanakwenda. Kwa hiyo kama mtu kweli ni mpinzani wa kweli na ulikuwa unapigia kelele jambo fulani na sasa unaenda linakwenda vizuri, hauna haja tena ya kupinga. Ndio maana wengi unawasikia wanasema tunamuunga mkono, wanaunga kwa zile shughuli ambazo zinafanywa vizuri na serikali. Kwa hiyo wale ambao wanasema watu wananunuliwa, ni maneno tu ya mtaani.
Yeah. Okay, nyinyi kama chama kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mmetekeleza wajibu wenu kwa namna gani?
Sisi kama Chama cha Mapinduzi, kwanza ujue mchakato wa uchaguzi unaanza ndani ya vyama vyetu. Unavyojua, kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi, vyama ndio vinavyotoa wagombea. Hatujawa na mgombea binafsi kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaanza ratiba yetu, na kwa maeneo ya vijijini ratiba imeshaanza, lakini kwa sisi mjini bado tutaanza mwezi ujao. Lakini kwa maeneo ya vijijini ratiba, kwa sababu wao wana vitongoji, vitongoji vimeshaanza ratiba yake ya kuchukua fomu kwa wagombea wa nafasi zile za wenye viti wa vitongoji. Wameshaanza kuchukua fomu na kurejesha kwa ajili ya mchakato ndani ya chama. Lakini sisi kwenye Chama cha Mapinduzi ambao tunashughulika na mitaa huku, ratiba yetu inaanza mwezi wa 10. Ndio tutaanza kutoa fomu kwa wagombea ndani ya chama. Chama chetu kina demokrasia pana sana, kwa maana ya kwamba kila mwanachama mwenye kuona anastahili kuwa kiongozi wa nafasi ya serikali ya mtaa tunamkaribisha.
Wilaya ya Arusha ambayo unaisimamia kama katibu ipo katika jiji la Arusha, na kumekuwa kuna msuguano mkubwa sana wa vyama viwili, kikiwa chama cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo na Chama cha Mapinduzi, chama tawala cha CCM. Mnapowachagua wagombea mnaangalia vigezo gani ili msiende kuanguka kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa?
Unajua uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi ambao ni mgumu sana, kwa sababu uchaguzi huu unamchagua mtu ambaye anaishi na watu wale kwenye mtaa ule. Kwa hiyo wanajua tabia zake, wanajua mienendo yake. Kwa hiyo ukiwapelekea mtu ambaye wanamfahamu vizuri, ni mtu wa watu, mpenda watu, mtu mwenye kupenda maendeleo, wanamtambua tu. Lakini ukiwapelekea mtu ambaye hafai, dakika mbili tu wakiuliza sisi wamemteua nani, watasema huyu kwa kweli kwa nafasi hii hatoshi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutoa nafasi hiyo. Vikao vyetu kutokea ngazi ya matawi mpaka kwenye wilaya itateua watu ambao jamii inawataka.
Pasipo kuangalia kwamba tunaenda kushindana na chama gani.
Hiyo ndio ya msingi, kwa sababu kule kura ni za jumla za wananchi wote. Kwa hiyo unampeleka mtu ambaye wanamtaka, kwa sababu kule utakutana na vyama vingine vimeweka wagombea. Kwa hiyo ukimpeleka mtu ambaye watu hawampendi kule, matokeo yake unakwenda kushindwa, na sisi hatuwezi kutoa nafasi hiyo. Chama chetu kina wanachama wengi na wazuri kwa sifa za kuwa viongozi. Kwa hiyo ni matumaini yetu kabisa watu watakaojitokeza ndani ya chama chetu wengi watakuwa wazuri, lakini tutamtafuta mmoja atakayetuwakilisha ambaye atakuwa mzuri zaidi kumshindanisha na wagombea wa vyama vingine.
Mnapataje uhakika kama wananchi wanawaelewa kwa kuelekea kwenye huu uchaguzi wa serikali za mitaa?
Uhakika kwamba wananchi wanatuelewa ni wananchi wao kazi kubwa wanaotaka serikali iwafanyie ni kuona zile changamoto zao zinatatuliwa. Umekuwa hapa mjini ndugu mtangazaji, umeona kero kubwa ya watu wa mjini hapa ilikuwa ya kwanza ilikuwa inasumbua ni swala la maji. Hili ni jiji, lakini swala la maji limekuwa shida sana kwa jiji letu. Na Mheshimiwa Rais mwaka jana amekuja ameleta fedha nyingi sana kwa ajili ya kutatua kero ya maji kwa jiji la Arusha. Pia kuna mradi ambao huo huo komponenti yake una mradi wa kwa ajili ya maji machafu. Kwa hiyo mijini kote unakopita huko unaona mkandarasi yuko anaendelea kufanya kazi zake. Mradi huu ukikamilika, manake kero hiyo ya wananchi ya maji itakuwa imeondoka. Lakini kitu kingine, mabarabara. Umeona barabara zinazidi kujengwa kwa viwango vya lami kwa ajili ya kupendezesha mji huu. Mji ni wa kitalii, na kwenye ilani yetu tuliahidi kwamba jiji la Arusha lazima liwe na hadhi ya kitalii. Wananchi wanajenga imani kubwa sana na serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo imani hiyo kwa serikali yetu ambayo inaongozwa na chama chetu ni imani hiyo hiyo ambayo wananchi tunakwenda kuongea nao na wanatuahidi kwamba watatupa nafasi ya kuendelea kuwatumikia.
Alisikika kamanda wa polisi mkoa wa Arusha kwenye Arusha ya Kijani akisema CCM oye, na ikaleta shida sana kwa wapinzani wenu, wakasema kwamba wanakuwa wana hofu wanapoingia sasa kwenye michakato hii ya uchaguzi, wakihisi kwamba kuna uwezekano jeshi likatumika pia kuwasaidia nyinyi kupata ushindi. Nyinyi kama chama, ni kwa namna gani ambavyo polisi wanawasaidia nyinyi kwenda kushinda?
Ndugu mtangazaji, hiyo ni mitizamo. Nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, na hata tunapokwenda kwenye uchaguzi, uchaguzi una sheria zake. Ziko sheria za uchaguzi wa serikali za mitaa ambazo ndio zitatuongoza kwenye uchaguzi huu. Sisi kama vyama vya siasa ni wadau wakubwa ambao tunapeleka wagombea na tunakwenda kwenye kampeni kuhakikisha wagombea wetu wanashinda, kuuza sera na kuwauza wagombea wetu ambao tutakuwa tumewateua kwa wapiga kura. Jeshi la polisi lina nafasi yake, na nafasi yake kwenye uchaguzi ni kuhakikisha uchaguzi unakwenda kwa amani na utulivu. Kwa hiyo swala la kusema jeshi la polisi linasaidia chama ni swala la mitizamo tu, kwa sababu jeshi la polisi haliendi kupiga kura, jeshi la polisi haliwezi kufanya kampeni. Vyote hivi tunafanya sisi kama vyama vya siasa. Wao kazi yao ni kutizama kama hali ya ulinzi na usalama kwa matukio yote ya kampeni mpaka uchaguzi zitakwenda kama sheria zinavyotaka.
Green Guard watahusikaje kwenye uchaguzi huu?
Green Guard ni vijana wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi Chama cha Mapinduzi tuna umoja wa vijana wa CCM. Na umoja wa vijana wa CCM ndio wana kitengo cha Green Guard. Kazi ya Green Guard kwenye chama chetu ni kuhakikisha kwamba wanalinda mikutano yetu inakuwa salama, lakini wanahakikisha kabisa shughuli zote na mipango ya chama haihujumiwi. Lakini pia Green Guard ni vijana wa CCM. Kwa hiyo shughuli mbalimbali zinazohusu vijana kwenye chama chetu wao ndio wanahakikisha kwamba wanazifanya, kuandaa mikutano, kusaidia shughuli mbalimbali za kampeni, na ni wanachama wa CCM. Kwa hiyo kazi nyingine kubwa ni kuhakikisha na wenyewe wanakwenda kupiga kura, kuhakikisha chama chao na mgombea atakayekuwa ameteuliwa na chama chao anashinda.
Kwenye uchaguzi wa marudio mwaka jana kama sio juzi, uchaguzi mdogo wa udiwani pale Kaloleni, Mheshimiwa Godbless Lema ambaye ni mbunge wa jimbo la Arusha alilalamika kwamba alipigwa na vijana wa Green Guard wakati anafuatilia zoezi linavyoendelea la uchaguzi. Je, ni kweli? Na kama ni kweli, mwaka huu mmewapa discipline gani ili wasilete vurugu za namna hiyo kama ziliwahi kujitokeza?
Sisi vijana wetu hawakuandaliwa kwa ajili ya vurugu. Vijana wetu na hasa kupitia umoja wa vijana wanaandaliwa kuwa viongozi wa leo na kesho wa chama, lakini pamoja na serikali. Kwa hiyo swala hili la vurugu ni matokeo yanayojitokeza na ambayo matokeo ambayo hatupendi kabisa yajitokeze, kwa sababu siasa safi ni siasa ile ambayo kila mtu anapewa nafasi ya kuuza sera zake, kunadi wagombea wake, na kimsingi wasimamizi wa uchaguzi huwa tunapeleka ratiba ya vyama vyetu. Kwa hiyo kila mtu atafanya shughuli kwa ratiba, kufuata ratiba ile ambayo imekubaliwa na imepitishwa na msimamizi wa uchaguzi, ili kusiwepo na miingiliano. Unajua wakati mwingine kukitokea miingiliano ndio inaweza ikatokea watu wakapishana kwa
Hivi kipindi kile kwanza ulipata uhakika, ulipata hizo taarifa kwamba Lema alipigwa na vijana Green Guard?
Kwa bahati mbaya wakati ule mimi nilikuwa sijahamia Arusha, kwa hiyo sikuwepo. Kwa hiyo siwezi kuyasemea mambo ambayo sikuwepo.
Na katika historia pia ya ofisi hiyo vitu havikufika.
Kwa kweli sikuipata hiyo history.
Kumekuwa kuna shida sasa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, kwa sababu umekaribia mwakani. Viongozi ambao wanaipata dhamana ya kuchaguliwa na wananchi, kila wakifanya sehemu zingine, kwa Arusha bado sijasikia sana, wanaonekana kama wanafanya campaign, labda akienda kusaidia shule au akienda kusaidia maendeleo sehemu fulani alipochaguliwa na wananchi wake, inaonekana kama anafanya campaign. Wewe ukiwa kama katibu wa wilaya ya Arusha mjini, unalizungumziaje hili?
Ndo nilisema niseme tu ndo mitizamo mibaya kama ile ndio sema kwenye swali lile. Unajua mtu akishachaguliwa lazima apewe nafasi ya kuwahudumia watu waliomchagua kwa miaka 5. Kwa mfano, leo hawa wenye viti wa mitaa wanamaliza muda wao. Hakuna anayewazuia kwenda kufanya mikutano, na mikutano imepangwa kwa mujibu wa ratiba zao na kalenda zao. Na kwa mujibu wa sheria serikali za mitaa inawaonyesha kwamba mkutano wa wanachama wa wananchi wote utakuwa lini, mikutano yao ya kwa mfano kwenye mitaa kuna vikao vya mitaa vya serikali ya mtaa, lakini ukija kwenye madiwani, diwani pia anatakiwa kufanya mikutano ya hadhara, lakini pia anatakiwa kufanya WDC, vikao ambavyo vimepangwa kwa mujibu wa ratiba. Kwa hiyo diwani, mbunge au mwenyekiti wa mtaa anapoitisha mkutano, anapofanya shughuli za maendeleo kwenye eneo lake, lazima apewe nafasi ya kufanya hivyo. Wala hakuna haja ya watu kuzuia mtu anafanya shughuli kwenye eneo lake. Lakini ile mipaka kimsingi wamewekewa ile mipaka kwamba fanya kwenye eneo lako la uongozi. Sio unaweza kawa wewe mwenyekiti wa mtaa A unakwenda kufanya mikutano kwenye mtaa B, unamuingilia mwenzako. Hali kadhalika diwani pia fanya kwenye eneo lako, mbunge naye fanya kwenye eneo lako.
Okay, sasa wito wako wewe ukiwa kama kiongozi ambaye umepewa dhamana na Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Arusha kusimamia chaguzi zote, una lipi la kuongea kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mitaa mwaka 2019?
Muda sasa umefika, wana CCM kwanza wajitathmini. Nafasi zitatangazwa za kugombea za serikali za mitaa, lakini pia ziko nafasi za wajumbe wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kila mwanachama wa CCM ajitathmini, aone kama anaweza kuwa kiongozi, basi anaruhusiwa kuja kuchukua fomu muda utakapofika ili aweze kugombea kuwa kiongozi wa nafasi hizo. Mwenyekiti.
Na vigezo si ni kusoma na kuandika au kuna vigezo vingine?
Ndio, sisi kwenye chama chetu wagombea lazima uwe unajua kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza vizuri. Kwa hiyo wajitokeze muda utakapofika kuja kugombea nafasi hizo. Lakini jingine ni kwa wananchi wote wa wilaya ya Arusha, muda umefika kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe sana, watu wengi wanasema tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Sasa kumuunga mkono rais yule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumbuke ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mimi rai yangu kwa wananchi wa Arusha kwamba kumuunga mkono kuzuri itakuwa ni vile kumchagulia wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ili waweze kutengeneza cheni moja ya kushughulika na maendeleo ya watu. Kwa hiyo wakati huu tukiwachagua viongozi wenye viti wa mitaa wanaotokana na CCM mitaa yote 154, kweli Rais Magufuli atasema wananchi wa Arusha wananiunga mkono.
Haya bana, hii ndio Ibaki 2020. Mwanasiasa anayekuwepo hapa ana haki ya kuongea chochote tu kinachohusiana na siasa, ili mradi tu kisiwe kero kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kama wewe umekereka hapo bana, na wewe utakupa nafasi ya kuambia watu wachague chama chako. Nikushukuru sana Denis Mwita, katibu wa CCM wilaya ya Arusha mjini, na hii ilikuwa ni Wibaki 2020, kwamba tutarudi mwaka 2020 kwa ajili ya masuala mazima ya uchaguzi, kuchagua, kuchaguliwa, kurudisha ahadi za watu ambazo ulikuwa umeziahidi kwamba umetekeleza au hujatekeleza. Lakini pia tukumbushane tu kwamba mwezi wa 11 hivi kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, wote tunahusika. Arusha mjini wao Chama cha Mapinduzi wameshatoa namna ambavyo wagombea wao watachukua fomu na namna watakavyopimwa, lakini na kuhamasisha wananchi waende wakawachague viongozi kutoka kwenye chama chao. Tupata nafasi pia kuongea na vyama vingine, wao wanazungumzia nini kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Mimi naitwa Korumbas Lebabas wa Global TV. Wewe pia unaweza kushiriki kipindi hichi kwa kuandika chochote hapo chini kinachohusiana na chaguzi hizi ambazo zinakuja siku za usoni. Kwa heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.